Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mubanda. Serikali ya kaunti ya Bungoma inaendeleza juhudi za kuimarisha sekta ya afya kwa wakazi, huku wito ukitolewa kwa wakazi maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo kujitokeza na kuendelea kujisajili kwa bima ya afya ya SHA. Mwanahabari wetu Wafula Masika anatuarifu kuhusu baadhi ya juhudi kutoka kaunti hiyo.
Gavana wa kaunti hii Kenneth Lusaka anasema kuwa analenga kuboresha sekta hii huku akiwahakikishia wahudumu wa afya wa nyanjani malipo yao.
Imegharimu 3.8 kwa mambo ya hospitali na shamba 1.8 ambayo tumelipa, na tumesema budget yetu imekuwa approved. Kwa hivyo kuanzia next week, this week tutakuwa nataka kuhakikishia wafanyikazi wa serikali pole, hata wale ambao our CHPs pia mambo yao itatengenezwa. Wafanyikazi wa serikali najua hawajalipa mshahara, lakini pesa imekuja sasa, tunaenda kuwalipa na kuhakikisha kwamba tunaanza kuimplement programs zetu ambazo ziko hapa. Na tushukuru serikali kwa ile kazi ambayo tunashirikiana na kufanya pamoja.
Ensuring that this dispensary is constructed and completed, you are delivering on your manifesto. We also want to thank the area MCA. Mheshimiwa normally follows up and he will ask gently.
Waziri, umekuja ndani ya health, naona mambo imeanza kupick up vizuri. Your combination with the chief of Samayama pia naona sio mbaya. So tunaomba kwamba try to put your foot down, and you know we have a problem here kidogo. Hao wamama, hao watu umeona wamevaa wanaitwa madaktari mashinani. These are CHVs. Do you know tuna pesa yao karibu miezi 8 hawajawahi lipwa. So hata wakicheza hapa najua wako na njaa tu. So muwapigie makofi hawa madaktari mashinani. So waziri, when you were in finance we had the same, but nataka ujaribu kusolve hiyo problem so that tuwe tuko up to date.
Stima na maji already to discuss iko within proximity, na tutahakikisha kwamba imefika kwa wakati unaofaa ili mwanze kutumia hii facility. Other arrangement sasa ni kazi yangu kuhakikisha kwamba mnaanza kutumia hii facility. Ya pili pia nataka kusema kwamba tumeona facility imekuja hapa. Niliambiwa ni half an acre, lakini mimi nataka 2 acres hapa kwa sababu nimeona population 23,000. Hiyo inamaanisha kwamba lazima tu upgrade hapa mahali vile tunaendelea. Remember, SHA inasema kwamba dispensaries hamwezi admit, deliveries huwezi fanyiwa hapa. Naelewa hiyo. Itapewa outpatient services, then kama ni delivery tuta upgrade as mnaendelea ikuwe health center.
Maafisa pamoja na mwenyekiti wa afya katika serikali ya kaunti hii akitaka serikali kuwepo na ushirikiano kwa lengo la kuzidi kuboresha mazingira kwa wafanyakazi wa nyanjani.
Devolution. Maana devolution maana yake ni kupelekea watu services, kuleta services karibu na mwananchi. Badala ya wewe kukiwa mgonjwa kutembea kwenda mbali kupata matibabu, wewe unatoka tu hapa karibu, unaingia hapa na Mikelo na unapata matibabu. So hiyo ndio maana ya devolution. Na gavana wetu amefanya kazi vile unaona tunafungua hii dispensary leo, amefungua miradi zingine nyingi sehemu nyingi. Na nataka niambie watu wetu wa Bungoma tujifunze kushukuru. Katika Biblia kuna watu wakumi walikuwa wagonjwa wakaponywa na Yesu, lakini mmoja tu alikumbuka kwenda kusema asante. Sisi leo tumeletewa dispensary na MCA wetu kupitia ofisi ya governor. Nataka tuseme asante. Tukisema asante, pia mambo mengine yatakuja. Huwa tunasema ukifurahisha moyo wa mfalme, mfalme atakuwa na nguvu ya kurudi na kufanya vitu vingine mengi kabisa. Katika manifesto ya gavana wetu, manifesto yake ni ya mwaka ngapi? 5. Mlimpatia kazi afanye miaka ngapi? 5.
Amemaliza 3, imebaki 2. Hiyo ndio sababu mnasikia anasema saa hii yeye hataki kuingilia siasa sana.
Hata hivyo, kazi katika wadi ya Tuti Marakaru wakionyesha hisia zao chanya kutokana na ufunguzi wa kituo hiki cha afya.
Kushukuru Mungu na kuwashukuru gavana wetu pamoja na waziri wa afya na wa viongozi wote wa serikali kwa kutuletea huduma hii, maana huduma hii imetusaidia. Jambo la kwanza, imesaidia pakubwa kwa sababu vijiji 10 vinafaidika kwa huu mradi. Maana wakati wa mama wana wajawazito ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu magari haiko karibu, ilikuwa ni ugumu. Lakini nataka kushukuru kwa sababu watapata huduma karibu, hata ikiwa ni usiku pia usalama itakuwa vizuri. Tumewahi mara nyingi, ni wengi tu zaidi ya 5 hivi wameathirika, watoto wamekufa kwa njia ambayo haistahili. Maana pikipiki haiko, hakuna baiskeli. Unaona kitambo waanze kumshika wambebe, mtu anakuwa kama mtoto amechoka na anakufia njiani. Kwa hivyo tukaomba kwamba Mungu atusaidie hii maendeleo ikuje mashinani, ndio tuokoe uhai wa watoto wetu.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Asante sana Wafula kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, serikali kupitia shirika la ustawishaji kilimo maarufu ADC imeanzisha mpango wa kuwapa wakulima mafunzo kuhusu umuhimu wa kukumbatia teknolojia ya kisasa katika uzalishaji wa mazao ili kuongeza kiwango cha chakula humo nchini. Wakizungumza katika kaunti ya Trans Nzoia wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 60 tangu kuzinduliwa kwa shirika hilo, wataalamu wa kilimo wamesema kuwa enzi za sasa zinahitaji mbinu za sasa za kilimo kama vile matumizi ya mashine za kisasa, mbegu bora na mifumo ya kidijitali ili kuongeza uzalishaji na kupunguza hasara ya mazao shambani.
Tutafanya kila kinachowezekana ili kuendeleza hii kazi iliyoanzishwa miaka 60 iliyopita. Aidha ni kufuata nyayo ama ni kufuata chochote, lakini umuhimu tulionao ni kuboresha kazi na zile mbegu tunazozitengeneza kwa wakulima.
Our mandate is to support farmers with essential agricultural inputs such as hybrid seed, seed wheat, seed potatoes, and also genetics for improving the livestock breeds. As you are aware, 50 million, to feed 50 million Kenyans, it's not a simple task. And food security starts with seed. So I think we have played that role very well together with our stakeholders, together with our partners.
Ningeomba wananchi ambao wako karibu hapa wao pia wakitembelea ADC kusoma kilimo ya kisasa, kwa sababu hii Kenya ili tutoe shida ya chakula, ya upungufu ya chakula na hata ukosefu ya kazi, lazima tutumie kilimo ya kisasa.
Na mtazamaji, vijana walioko uongozini wameraiwa kutafuta mbinu mbadala za kujitegemea maishani kama vile ajira za kibinafsi za kuwawezesha kujiimarisha maishani. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika shule ya upili ya Buhonyi iliyoko kaunti ya Bungoma wakati wa kuzindua kongamano la kuwapa usia na kutoa njia za kuwasaidia vijana kujitegemea maishani kama ajira na kuwepo kwa soko huru kwa ajili ya mustakabali endelevu, Shakila Maunda kutoka shirika la Students at Liberty Africa amesema kuwa vijana wanafaa kubuni mbinu za kuwasaidia kujikimu maishani ili kufukuza ufukara. Maunda amesema wao kama shirika lengo lao ni kuhakikisha vijana wanapata ushauri na misaada ili kuwasaidia kujikwamua kimaisha.
Project coordinator of Liberty to Innovate. Wewe ukiamka asubuhi unasema ningekuwa na pesa hii project ningeifanya. Si kila mtu ana maono. Mtu anasema nowadays we are not competing for employment. Like I said, my professor in a university, that's Professor Sako, used to say, Nitafute ile nini, I invent a machine like a dispenser yenye inaweza wekwa na ichome na una conserve environment. Another thing, maybe you are good in a smart agriculture. Sema mimi naweza tengeneza peanuts that large.
Days when you'd have fried chicken, there are times when they would bring you fish, there are times when they would bring.
Vijana walio katika uongozi na viongozi kutoka vuguvugu la WESA walikuwa na mengi ya kuchangia, wakisema kuwa umoja unahitajika na ubunifu ili vijana kujikwamua katika maisha.
Si hivyo? So please, let's support one another. We cannot have millions to run the trailers of campaign. But through our unity as young people, we can do wonders. Si ni ukweli? Let's come together and hold one another. Yenye siku ingine mheshimiwa akuja unasema hapana. Sisi we speak as a team, we move as a team, na hamtabaguliwa. Don't be given 100 shillings bwana. Hiyo shilingi 100 utapewa, yes. Lakini wewe kama comrade, hata inatosha bundles? Haitoshi. And let's spread the good gospel to our parents. You know, most of them are saying, huyu ni mtoto mdogo. I know.
Nashukuru sana watu wa Student for Liberty Africa, walikuwa hapa asubuhi sana. Mimi vile nilistep hapa saa 12, these people were here. Hasa pia tuwashukuru sana for making this day happen. I want to tell you that you are officially welcome.
The A is now, once you've had the skills and you have the information and you have networked, you will have the authority.
Nataka nishukuru leo kwa partners wetu wa Students Liberty for Africa. I think ni initiative mzuri sana kwa students wetu, mwaso wale wametoka shule na wana hustle wako tarmac. At least ita ease hiyo pressure, ita ease hiyo frustration kwa wanafunzi wetu, na at least wako sure after shule wanaweza pata internship yenye at least watapata kitu kidogo yenye inaweza kimaisha.
Tusimame hapa tuangalie huku. Unajua sasa tuna save time. Chap chap. Kuna mtu wa Nairobi hapa anataka kurudi Nairobi. So tafadhali wale warefu wakae nyuma.
Kutoka Meo Ward, natafuta MCA majaliwa yake Mwenyezi Mungu 2027.
Kama hujachukua namba, you will connection, sio?
Leo hii nimehudhuria mkutano ya wanafunzi wa WESA Webuye East.
Wamesema networking. Na saa zingine usichukue tu namba tunaenda kupatia mtu. Chukua namba hata wewe umuulize ideas.
Nataka kwanza kuwashukuru for the first time wanafunzi wa Webuye East wamekuja pamoja, wana make decision pamoja, na mimi kama kiongozi kutoka Meo Ward nataka kuhakikishia kwamba tutatembea pamoja.
Unajua tunakuanga na shida. Mtu anachukua namba anaenda kusumbua mwenzake usiku wakati analala. Eh? Saa zingine wanachukua na unaenda unamuuliza ile kitu yenye tulikuwa tunaongelea, unaona aje?
Na pili, nimeanza kujifunza kitu moja kutoka kwa wanafunzi
Tunaweza fanya aje tukusupport, si ndio? Sasa akishasema hivyo, sasa ingieni itaplot.
hao. Wamemaanisha kwamba hawataenda kutumiwa
Ndio ataona yenyewe kumbe ako na
Nikiripotia Pendo TV kutoka shule ya upili ya Buhonyi, kaunti ya Bungoma,
na mwanasiasa yoyote. Wanataka kupigania haki yao kama wanafunzi,
Tunamgoja anakuja.
Sifuna.
kutafuta basari.
Na kwingineko ni kwamba chama cha ODM tawi la Kasipul kaunti ya Homa Bay kinawaonya baadhi ya wanataaluma katika eneo hilo dhidi ya kuingilia kati mchakato wa uchaguzi mdogo eneo bunge hilo. Wasomi hao siku chache zilizopita waliwashtumu wanachungwa kuwa na njama ya kuteua mgombea bila kuwahusisha wanachama wengine. Aidha, wamesema kuwa mgombea atachaguliwa kulingana na sheria za chama na kufikia sasa chama hicho hakijatoa mwongozo wowote kwa suala la mchujo kwa wagombea. Vilevile, wataalamu wa siasa wamesema kuwa hali hiyo italeta migawanyiko chamani katika eneo bunge hilo.
ODM has got structures and we have to follow the structure clearly. Number two, anybody who is ambaye anastaki chairperson ya ODM ambaye ni Gladys Wanga, Homa Bay, no, national chair ambaye pia ni governor wetu Gladys Wanga. Hakuna hata siku moja amekuja hapa Kasipul eti anakampenia mwingine. Wale wote ambao wamesimama, kila mtu aendelee na kampeni yake, kama bado tunasubiri chenye itatokea kule Orange House.
That the party ticket is already issued to a preferred candidate is neither here nor there. The party organs have the constitutional mandate to pick a candidate by 1, nomination, 2, issuance of direct ticket, 3, consensus, then 4, through delegate system.
There is already a force trying to enforce a candidate on them. And this is exactly what they don't want.
Yes. We don't want.
They are appealing to the apex of ODM
Correct.
to ensure that we have a free and fair nomination so that the electorate gets the best candidate out of it.
Yes.
And what is disappointing is that the chair of the party has already taken a position on this issue.
I think whoever is perceived as a candidate identified by the party is just an individual interest by a local politician within Homa Bay County. That's definitely going to hit a dead end because whoever is bringing this candidate has no, the person imposing the candidate has no ground in the first place. She has no more political moral authority to give the Kasipul constituents a direction to take on whom to be their flag bearer as far as ODM political party is concerned.
Na tukielekea katika kaunti ya Busia ni kwamba walimu zaidi ya 20 kutoka eneo bunge la Matayos na Teso katika kaunti hiyo ya Busia walipewa mafunzo kwa jinsi ya kuanzisha vilabu shuleni vya kuwapa fursa wanafunzi kuelewa haki zao. Suala hili limefadhiliwa na shirika la Linda Mtoto la kanisa la Free Pentecostal Fellowship in Kenya. Mwanahabari wetu Victor Odanya ana kina cha taarifa hiyo.
Kulingana na msaidizi wa shirika hilo kaunti ya Busia, Victor Rotich, amesema kuwa mafunzo hayo ambayo yamechukua siku 2 yatawasaidia walimu kupata maarifa na ustadi ambao utawasaidia kuwaongoza wanafunzi kuelewa na kutetea haki zao, kukuza mazingira mazuri na yenye heshima shuleni.
Na siku ya leo tumejumuika tukishirikiana na afisa wa watoto tawi la Busia katika sub counties ya Teso Central, Matayos na Teso South. Siku ya leo tumeweza kufunza walimu wakuu 8 na walimu wengine wa kusaidia katika kutengeneza kilabu wawili kutoka kila shule. Tumeweza siku ya leo ya kwamba leo tuliweza kuwafunza kitabu ambayo wataweza kutumia katika kutengeneza ile club ya ama vilabu katika mashule yao ili watoto waweze kutetea haki zao. Shirika hili la Free Pentecostal Fellowship kupitia hili mradi la iliyobuniwa ili isaidie watoto na haki zao, tumekuwa tukifunza baadhi ya vikundi. Mkikumbuka hapo awali tulikuwa tumefunza watu kutoka kanisa, na leo siku ya leo tumesema kwamba ujumbe pia inafaa ifikie walimu, kwa sababu walimu wao wanakuwa na watoto kule shuleni na wao wanaweza kufunza hawa watoto mambo na haki.
Hata hivyo, amehimiza washikadau ambao wanakabiliana na haki za watoto kutia bidii zaidi kusaidia watoto hao pasi kutishwa na mtu yeyote. Ni kauli iliyoungwa mkono na mshirikishi wa mradi wa Linda Mtoto, Evelyn Achieng, akiomba walimu kukumbatia mafunzo hayo na wakaweze kuyatekeleza shuleni.
So ni ombi langu ya kwamba tushikane pamoja tukaweze kuhakikisha kwamba watoto wetu katika mkoa huu, katika maeneo haya wako salama, na wale ambao wanaweza athirika tuwasaidie, tupeane ushauri, tuwaelekeze kwa njia inayofaa ili tuwe na jamii ambayo iko imara, watoto ambao wako na ujasiri wa kuzungumzia mambo yanayowadhuru.
Leo walimu wamekubali ya kwamba wakirudi katika mashule zao wataweza kusaidia wale wanafunzi kuelewa haki zao na watunge vilabu ambazo zitawasaidia kupeleka ujumbe kule nyumbani na pia kuhamasisha wanafunzi wenzao. Nikiangazia pia katika vikundi ambazo wanatetea haki za hao watoto, ningependa kuomba ya kwamba sisi kama shirika tunaomba ya kwamba haki za watoto ziweze kulindwa, na wakati kesi za watoto zitolewapo, watu wote ambao wanajumuika katika kushughulikia hizi kesi za watoto waajibike, na pia tusiogope sana na kwamba Wao wanaohatarisha ama wanaotisha, wanaotetea haki za watoto, ni wakati wenu mjue kwamba watoto pia ni binadamu na wako na haki zao. Kwa hakika vikundi vya watoto katika klabu zitasaidia katika kuhamasisha watoto haki zao.
Afisa mkuu wa watoto kaunti ndogo ya Matayos Yufresha amewapongeza washikadau wa shirika hilo kwa kuleta mafunzo hayo kati ya walimu.
Tunazungumzia kuhusu kuweza kuanzisha zile vilabu ambazo ni za kutetea haki za watoto katika mashule yetu. Kimsingi sheria za kimataifa za Afrika na hata za taifa la Kenya, katiba yetu na hata ile ambayo tuna sheria ambayo inalinda haki za watoto, Children Act, inazingatia umuhimu wa kuhusisha watoto katika mambo yote ambayo yanagusa maisha yao. Kwa hivyo tumeona ni vizuri tuweze kuelimisha walimu wetu. Lengo kuu ilikuwa ni ya kwamba tuwaweze kuanzisha vilabu za kutetea haki za watoto kwenye mashule zao, ili watoto waweze kuelimishwa, wajue haki zao, wajue jinsi ambavyo wanaweza kuripoti visa vya wao kudhulumiwa.
Kwa upande wao, walimu waliohudhuria warsha hiyo wakiongozwa na Joa Shobori walisema mafunzo hayo yatawasaidia sana na wanaporejea shuleni watayatekeleza haraka mno.
Kujifunza mambo mengi haswa ambayo yanahusiana na haki za watoto haswa katika shule zetu na changamoto ambao watoto hawa wanapitia. Kwa hivyo kwa jumla ningependa kushukuru shirika hili la FPFK Linda Mtoto ambalo limeleta mafunzo ambayo tumejifunza mambo mengi haswa jinsi na namna ya kulinda haki za watoto katika vijiji, miji na katika mashule yetu. Sisi kama walimu tunashukuru na tunaenda kuimplement.
Wameweza kutufunza mengi. Tunaporudi nyumbani, ninajua tutaelimisha wazazi, tutaelimisha wanafunzi wajue haki zao, na hata wale ambao wanawadhulumu wataweza pia kupatikana na sheria, kwa sababu kila mtu atakuwa macho.
Shirika la FPFK ambayo imetufundisha namna ya kusaidia hawa watoto kujimudu katika maisha na kujua haki zao, na pia imetufundisha mambo mengi ambayo inatusaidia kujua na kufundisha hawa watoto haki yao, ili wale ambao tunawafundisha kwa shule wasidhulumiwe kwa njia yoyote, wajimudu na wajione kwamba wao pia ni watu katika dunia hii, na wajisaidie kwamba wajiimarishe kiuchumi na kimaisha, wakijua kwamba kuna sheria ambayo inawalinda na pia kuna mashirika.
Nikiripotia Pendo TV kutoka katika kaunti ya Busia, langu jina ni Victor Odanya.
Na mtazamaji, plastiki zaidi ya 800 ziliokotwa kutoka kwenye ufuo wa bahari eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, katika hamasisho la utunzaji wa mazingira lililowavutia mamia ya wakazi, muungano wa wavuvi eneo la Nyali, serikali ya kaunti pamoja na wanamazingira. Aidha, wamesema kuwa plastiki ni tishio kuu kwa viumbe vya majini pamoja na sekta ya utalii. Aidha, wakazi wanaoishi karibu na bahari pamoja na watalii wametakiwa kutotumia plastiki wanapokuwa kwenye ufuo.
Ufuo wetu unatakana uwe msafi. Kwa hivyo ni moja kati ya kitu ambacho kwamba ni umuhimu wavuvi wetu wapate kujua, je, umuhimu gani ambao kwamba unaweza kufanya ufuo wetu ukawa mzuri, na umuhimu gani ambao unaweza kufanya kwamba wakapata mapato yao ya samaki kama vile pweza na samaki aina nyingine. Kwa
Asubuhi tumekuwa na 13 kilometer walk, after which tukafanya beach cleanup, and then there was a camel race yenye tunaita camel derby, and all these activities ni ku bring about na kuleta msisitizo kuhusu bahari yetu yenye iko hapa katika uga wetu wa pwani.
Cha msingi ni kwamba tuendelee kushirikiana na kuungana mkono katika zoezi hili la mazingira ya bahari na pia katika lile tamasha linalokuja mwezi wa Oktoba.
Na mtazamaji, siku chache tu baada ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kupendekeza wabunge kupokonywa hazina ya NGCDF na kupelekwa kwenye serikali za kaunti, wabunge wamekanusha madai hayo na kuitaka bunge la seneti kuharakisha mchakato wa kuhalalisha mgao wa NGCDF kisheria. Wakizungumza haya kwenye ibada ya Jumapili na hafla ya harambee katika kanisa Katoliki la Ngejem, Samburu Magharibi, wabunge hao wameteta vikali kuhusu swala hilo. Aidha, wameeleza kuwa mkoba wa NGCDF umesaidia katika kufanikisha maendeleo mashinani katika maeneo ambayo yalikuwa nyuma kimaendeleo, huku wakidai kuwa Raila badala yake angerai serikali kuongeza fedha hizo kwani ni kidogo na yafaa kuongezwa pia kwa NGAAF ili kufanikisha maendeleo mashinani.
Na mimi nilichaguliwa kwa KANU na tulikuwa Azimio, lakini nimekuwa nikisikia akisema CDF itolewe, hiyo pesa iletwe kwa kaunti. Pesa ni ya raia, na kile mimi sitakubali. Pesa yetu ya CDF irudi national government, ati watu wangu waende tena Jogoo House kwenda kutafuta basari huko Nairobi.
Nikisikia watu wanasema ya kwamba CDF iweze kuondolewa, nafikiri hao watu hawajui mashinani inakaaje, hawajui kazi ile CDF inafanya. Na kama pesa mingi ile ambayo iko kwa national na iko kwa county haitoshi, hata hii ya CDF kidogo haitoshi.
CDF imesaidia jamii kutofanya harambee ya kujenga mashule. Hapo awali jamii zilikuwa zinakutana kufanya harambee kujenga madarasa, lakini tangu CDF ianzishwe, ile far flung areas kama hapa Samburu, kule Baringo na ile dunia ingine wameweza kusaidika sababu ya pesa ya CDF. Kutuambia kwamba pesa ya CDF itolewe ni kurudisha Wakenya nyuma.
Hali yetu inaweza kutufanyia ili kuboresha kazi ambayo tumeona CDF ikifanya ni kuongeza hiyo fund, kwa sababu hata saa hii ni kidogo. Kuna constituencies ambaye ni kubwa zaidi, kwa sababu hiyo ndio pesa sisi tunaona katika Kenya mzima ikifanya kazi. Kwa hivyo CDF iongezwe, NGAAF pia iongezwe. Hapa tukiona ni maridadi, kazi ya NGAAF inaonekana kwa kaunti mzima.
Tumeona juu CDF kila siku mnaturudisha hapa pale kule kwa kotini nini. Tumepitisha juzi, iko Senate saa hii. Tunasikia iko senators wanasema oh, tutaangusha tutaangusha. Na kuambia ule senator hatapigia hiyo bill ya kuweka CDF kwa katiba. Tunakuja kukustaki kwa raia.
Ikifika huko sisi tutakaa huko kama senators, tutaangalia kwa sababu tunajua hiyo bill itasaidia watu wetu wote wa marginalized counties na hasa Samburu County.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu mchana wa leo ni kwamba viongozi wa kidini wamemtaka Rais William Ruto kuwajibikia vitisho vyake na kuwachukulia hatua wabunge anaodai walihusika na suala la ufisadi. Viongozi hao waliozungumza kwenye madhehebu mbalimbali nchini wamemtaka rais kuipa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC jukumu huru la kufanya kazi yake. Aidha, baraza la makanisa nchini NCCK limeunga mkono mjadala unaoendelea wa kukabiliana na ufisadi miongoni mwa viongozi nchini, huku naibu mwenyekiti wa NCCK Askofu John Okinda wa PEFA huko Roysambu alisisitiza kuwa yafaa Rais William Ruto kuwasilisha ushahidi dhidi ya wabunge wanaodaiwa kupewa rushwa ili sheria ichukue mkondo wake. Kauli hiyo iliungwa mkono na maaskofu wengine wakisema uongozi wa rais kwenye suala hili utaliokoa taifa kutokana na ufisadi, huku wakitoa wito kwa wanasiasa kukomesha uhasama nchini na kudumisha amani.
Cannot be everybody, but those that are caught in this, they must be brought to book so that we can be able to set an example, so that we just don't talk about it, but we go deep into it and we come out with a lasting solution. Who knows, maybe this is the time that we will have a turnaround in matters corruption in this country.
So when the president says there is corruption in this country, he has the NIS, he knows better than anyone else.
Kwa hivyo sisi wote pamoja na opposition, iwe ni kwa serikali, tuombe ili Mungu atumalizie corruption, ili tukaweze kuwa na nchi
We have this body that is led by Bishop Oginde as the chair. Why can't we allow them to do their work? Why can't we allow them to take that which is given to them by the Constitution?
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda, mchana mwema.